Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nimezoea kukaa na Lisa. Nikirudi namkuta nyumbani, eh? Nakuta kaniandalia maji, yani najihisi mimi mwanaume kiukweli nikiwa na Lisa.
Nikusaidie nini?
First, you are so surprised kuniona kama unijui vile. Second, nahisi kama uko usingizini.
Nafikiri hata kama nisingekujua au ningekuwa nakufahamu, hiyo sio point kubwa. Issue kubwa nikusaidie nini hapa?
Okay. Nimemfuata Shaki.
Umemfuata Shaki, umemfuata Shakira.
Shakira. Oh my dear, you don't know the shots of Shakira Shaki. Okay. Usiwe surprise sana. Mr. I don't know who. Levi. Don't be so surprised. I know anything about you. Najua kabisa katika kipindi kile na kufuatilia kule kwa Da Princess ulikuwa na mahusiano na Shaki. Right?
So unataka kuniambia hiko ndicho kilichokufanya wewe huje hapa? Au na jambo lingine ulokuja nalo?
Hush your mouth first. Huna siri yoyote inaweza kunipa mimi mshiko sasa hivi.
Wewe, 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 sikiza, sikiza. No, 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 sikiza. Umekuja hapa, umenikuta mimi. Na ninapokuuliza hizi, I'm too serious and I'm very serious. Kilichokufanya wewe huje hapa ni nini?
And I'm too serious. Kilichonifanya hapa nakuja kumfuata Shaki.
Wewe don't pretend.
And shut up.
Mimi unaniambia shut up.
Hatujamaliza issue yetu, alafu unajikuta unakuja juu mwenyewe.
Yaani unaona ulivyomchoyo, unafakamia haraka haraka. Mimi hata sina shida ya korosho zako.
Kwa hiyo nimezikuta hapa zikiwa zimepungua hivi, si ndio?
Zimepungua wakati wewe umezikazania utafikiri sijui kitu gani.
Kwa hiyo ulikuwa hujala hata kidogo.
Nile wapi?
Muongo. Hizi korosho tumenunua zilikuwa nyingi kabisa na tumeziweka jana kwenye kisahani tukalala, hatukula. Nani kala asubuhi?
Mimi nani anayekula sasa hapa? Mkutano ngozi ndo mla nyama.
Aya basi darling, I'm sorry.
Ah, kastaki.
Usinifanyie hivyo bwana. Unasusa hadi korosho.
Jasusi sitaki, sijisikii.
Kweli, I'm sorry. Najua ni mwanamke jasiri, mvumilivu, una upendo wa dhati kutoka moyoni. Nimekaa nimetafakari sana. Unajua nimefanya research ya muda mrefu sana kuhakikisha naweza kukujua na kujua hisia zako zikoje. Lakini nimeona kwamba wewe ni mwanamke mzuri, una tabia nzuri, mvumilivu, mwenye moyo wa kijasiri, unaweza kufanya kitu kizuri kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo kupitia yote ambayo nimekuwa nikikuchunguza, nimekaa nikagundua kwamba wewe ni mwanamke ambaye unanifaa katika maisha yangu.
Na sijafanya tu maamuzi kutokana na hisia zilivyonituma, lakini pia hata kazi nilizokuwa nakupa kufanya, nilikuwa najaribu kuangalia huyu mwanamke ana uwezo kiasi gani wa kuweza kuishi na mimi. Lakini I've come to realize that you're a strong woman.
Okay.
Don't panic.
Okay.
Nimeshakwambia you don't have a secret ambayo itanipatia mimi mshiko sasa hivi.
Okay, sema kilichokufanya uje hapa.
I need to know Shaki yupo.
Okay, kama una namba yake na haujamuona hapa, basi ujue hayupo. So unaweza ukakwenda.
You are too confident, eh? Umekuwa kiburi. Utaendelea kulishwa hivyo hivyo na kuvalishwa.
Na Lecho, sikiza. Pamoja na yote tulizungumza na vyote tulivyosema, sio shida, ila nakuomba na nakuambia tena, tafadhali, jambo lolote linahusiana na mimi, mahusiano yangu yoyote yale, sihitaji Shakila fahamu.
Ah, someone is terrified.
Sicheki.
Sasa hivi unajua hilo. Nilivyoingia hapo ukanijia kwa kiburi.
Nihitaji kufahamu kitu gani kilichokufanya ufike hapa. Ndio maana nilikuuliza vile.
Okay. Ndio maana nikamwambia cut the story short. Nimemfuata Shakira. Sijafuata anything about you and Shakira. So bear it. Shakira akija, mwambie Rachel, mtoto wa nyoka amekuja hapa.
I think you have her number.
And sijaona sababu yoyote mimi kunifanya nikakuacha wewe ukaondoka au ukaenda kuishi na mtu mwingine, mwanaume mwingine katika hii dunia zaidi yangu. Nahisi hakuna mwanaume anastahili kuwa na wewe tofauti na mimi.
Kwa nataka kuniambia ningeshindwa zile kazi zako ambazo ulikuwa unanipa, nisingefaa kuwa mke wako.
Hapana, lakini ungekuwa umepunguza sifa of course ya kuwa mke wangu. Siwezi kukuficha, I'm telling you the truth. Nahitaji mwanamke strong woman, anayejielewa, anajitambua. Hata kipindi nilikuwa nachelewa kurudi, nilikuwa nawaza sana, naona how would you react like a woman, mtu ambaye anapenda. So why? Kwa nini nisikukabidhi moyo wangu, Lisa? And already umeshapokea, umeutendea haki, so sioni kingine nachokisubiri zaidi ya kukuoa. Marry me?
No.
I know when a woman say no, she means yes. Yeah? I love you, Lisa.
I love you more. So much more.
Wow. Okay, come on. Let me give you a hug. Unajua nini? Kuanzia leo sitaki tena ufanye ile kazi ulikuwa ukifanya. Sitakutuma tena. Yes, nataka nikutafutie pesa, nikukabidhi and then ufanye biashara. Na kitu chochote kile ambacho you feel that, yeah, this is my passion. Yeah, I want you to do that. Okay? Yeah, I mean it. Yeah.
Labda tu kiufupi niseme kwanza, Mimi naomba niombe radhi kwa ajili ya Abduli kwa sababu tumeongea sana na Abduli, kwa sababu sometimes hasira inaweza ikakufanya ukafanya kitu chochote. That's why mimi na Abduli tumekuita hapa tukae tuyamalize, kwa sababu wewe ni mzee wetu. Tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu na still tunahitaji support yako. Kwa hiyo hivyo yani.
Mimi pia mzee, kwa nafasi yangu, pamoja na kwamba ndugu yangu ametegemea ameingia kuniombea msamaha, lakini mimi pia mwenyewe binafsi naomba nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea.
Yeah. Kwa upande wangu mimi naweza nikatoa msamaha. Lakini sasa mimi nimekwisha haribu.
Kivipi?
Sababu serikali haina msamaha.
Ndio, mimi tumeongea na wewe tu hapa tena mambo ya serikali.
Na ndio maana nakwambia tuliza akili, nisikilize. Si umetaka msamaha? Sasa nisikilize, usilete maneno mengi. Sawa.
Nakusikiliza.
Kwa taarifa yako, yule uliyemteka ni umemteka mke wa askari. Umeteka mke wa askari?
Ya, hilo ninakubali.
Unaelewa?
Ndio.
Na huyu ana hawara askari. Na mbaya zaidi, huyu ameoa askari.
Askari mke wangu mimi nimeoa askari?
Sasa unanibishia mimi?
Mzee, mke wangu mimi nesi.
Hebu tulia kwanza, hebu nyamaza. Sikiliza mimi ninavyozungumza. Huwezi kunibishia mimi kwa sababu mimi niko ngazi ya juu.
Boss, unahitajika ofisi kuu kwa ajili ya kutoa ripoti juu ya kupotea kwa Brenda. Nilikuja mara ya kwanza sijakukuta. Nafikiri sasa hivi ndio utakuwa umerudi.
Kasa.
Ndio boss.
You know there is something I don't understand. Leo nimeenda kwenye ofisi ya upelelezi. I mean, nimeenda polisi. Lakini wanachoniambia, wananiambia kwamba Brenda hajatekwa. Na mimi siwezi ku... Inawezekanaje? Inawezekanaje? Wewe hujui kwamba Brenda katekwa?
Boss, kumbuka kwamba polisi ni chombo cha dola. Polisi wako kwa ajili ya kutulinda sisi na mali zetu. Na maanisha
No. Stop.
Ina maana huna imani nao?
I said
Ina maana unataka
stop. Unamfahamu Brenda? Do you know Brenda? Brenda is my wife.
I know.
Inakuwaje ni wasubiri polisi tu waniambie kwamba eti hajatekwa, hajatekwa? Yuko wapi sasa? Where is she?
Kwa wewe unavyofikiria, unahisi atakuwa wapi? Na kuna watu wengine wa kusimamia usalama wetu tofauti na polisi? Ina maana unataka uvae nini uhusika wa polisi?
Sasa yuko wapi? Yuko wapi? Polisi yuko wapi? Anafanya nini? Kama anaweza kuniambia kwamba hajatekwa, anamaanisha yuko wapi?
Boss.
Yuko nyumbani? I'm asking. Yuko nyumbani? Umemwona Brenda huko nani wodini? Umempeleka theater?
Bosi, hiyo sio kazi yetu.
Na haya yote ilikuwa ni kufuatilia wewe. Na haya yamefanyika kwa amri ya ngazi za juu. Mimi wala sikuwa na taarifa. Wakubwa zangu kule juu wamekutrace, wamekuwekea mbinu za kukupeleleza. Unafanya vitu bila kuwa makini. Uchukue tahadhari.
Na ndio maana nilikwambia angalia watu wako. Sasa hili swala limekuwa kubwa, limekuwa zito. Mimi hapo siwezi, sina msaada wote. Nafikiri umenielewa.
Tungekaa tukayamaliza kwanza.
Mtayamaliza nyinyi wenyewe hapa. Sawa? Juu yenu sasa.
Mzee, lakini ungekuwa umebaki hapa tuyazungumze ingekuwa vizuri zaidi.
Nizungumze nini? Sina cha kuzungumza mimi. Mmetaka wenyewe haya mambo. Sisi tunajifanya mabingwa.
Hivi Abduli, si nilikwambia umchunguze mke wako, ulifanya hata kumchunguza?
Yaani sasa hivi ndo akili yangu inaanza kurudi nyuma. Yaani kuna vitu automatic nimeanza kuvijua, kuviona sasa hivi. Nilianza kususpect vitu muda mrefu. Lakini haina shida, mimi naenda kupigana mpaka mwisho.
Swala sio kupigana tu.
Sio kupigana ngumi. Kwa sababu mwisho saizi hapa nikizubaa tumeteketea. Na kuteketea anaanza mzee, wewe, mimi.
Ndio maana
Studio channel ipo hivyo. Lakini najitahidi navunja hicho kitu kisiwepo.
Kazi yetu sisi ni kutibia, lakini kazi ya polisi ni kusimamia usalama wetu. Nikuhakikishie tu kitu, polisi sio wajinga, wanajua kazi yao.
Aha. Aha. Aha.
Wanapokuambia kitu hujue wana uhakika nacho 100%.
Wanajua kazi yao kwa mke wa nani? Wanajua kazi yao kwa mgonjwa waliomtoa hospitali? Wanajua kazi yao kwa mtu ambaye hawajui wapi alipo? Lakini wanawezaje kuniambia kwamba huyu mtu hajatekwa?
Kuwa na amani, punguza pressure, mke wako yuko sehemu salama na uhakika.
Unajua alipo?
Kama walivyokuambia polisi, ndivyo hivyo hivyo.
Just tell me one thing. Unajua alipo?
Hakuna watu wengine wa kuwasikiliza zaidi ya vyombo vya dola.
Unaweza ukakaa nyumbani ukiwa na amani? Can you tell me now? Unaweza kukaa nyumbani mume wako hayupo, haonekani, afu ukanambia kaa tu. Unafahamu unachokiongea?
Unataka ufanyaje? Kwamba sawa, huamini vyombo vya dola, unahisi kipi ambacho kitatokea? Nikutoe wasiwasi bosi, na uhakika 100% mkeo yupo sehemu ambayo ni salama na hatopata matatizo yoyote. Polisi kuja kukwambia hivyo, ujue washaona. Toa wasiwasi, kuwa na amani. Naomba nikuache.
Yaani kifupi tu, Morgan nilishaongea naye mwanzo.
sasa sielewi kwamba mimi nausikiaje na mambo ya airport.
Sikiliza, kwa jinsi Morgan alivyonielekeza. Leo ndo nakwambia, nilionana na Morgan. Akaniambia kwamba nikikuona wewe kila kitu kitakuwa sawa. Kule sio upande wake.
Abdul
Sawa. Nimerudi kwako tukakubaliana kwamba kila kitu utakifanya wewe na ukahitaji gharama zote nikulipe.
na
Niambie, nakusikiliza.
anasubiri umalize, maana kila
Nimemaliza basi nakusikiliza. Nimemaliza nakusikiliza.
hivi. Kwa nini hatufanyagi kazi tukamaliza kwa ustaarabu tu mpaka tugombane? Kama kitu kimebuma ukute kwamba vitu airport sometimes kakuta vitu sio vizuri, lakini tulivyokubaliana, naomba nikukumbushe, nilikwambia swala la kutoa mbugani mpaka kufika hapa mpaka kila kitu sawa sawa, lakini masuala ya airport nilijua kwamba Morgan anashughulikia. Mimi mambo ya airport nayajua wapi? Na kila kitu cha kwangu nikivusha airport, Morgan ndo anaengineer vitu vyote. How comes mimi leo ndo nije kuwa mwenye shida?
Shakira, Shakira, Shakira. Vaa viatu vyangu leo. Alafu wewe kuwa mimi, mimi ni wewe.
Ni vizuri tu.
Nakufahamu vizuri, ungekuwa wewe usingekuwa hivi kama nilivyo. Nimetoa pesa Shakira. Sawa. Yaani napoteza hao wanyama wenyewe, napoteza na pesa, a lot of money.
What do you think?
Abduli, narudia tena. Au nikuulize swali kabla sijarudia. Kwa hiyo unahisi mimi nimefanya uzembe au mimi nimekuzunguka? Kama nakuzunguka wewe, umeshanilipa na hela yote na watu wote wa mbugani nimeshawalipa, na kuzunguka kwa kipi? Umeelewa? Basi ujue tu ishi umebuma.
Na sasa
Na sio siku zote ni Jumapili.
hapana, ukisema hivyo utakosea. Kwa sababu kubuma kwa kitu au kazi kama mnafanya mkakubaliana hivi ni dalili za uzembe. Hiyo hata jeshini watu ukienda kufanya mazoezi ukifa kule kwenye mazoezi maana yake umekufa kwa uzembe.
Abduli, mimi natibukaga dakika moja tu.
Umeelewa? Sasa ukitibukwa, sikiliza basi, ukitibukwa ndio unategemea nini?
Umenielewa? Kunilazimisha kitu ambacho ndio maana nataka nikuulize kwamba kwa hiyo unatakaje mimi nifanyeje? Kwamba issue imeshakuwa, unataka mimi nifanyeje?
Nasema hivi, sasa kama unaniuliza swali hilo hapo, mimi naomba wanyama waende, kama sio wajaenda, naomba pesa yangu, mimi nakwenda.
Cha kwanza, wanyama wamekamatwa, swala limeshabuma. Swala la kurudisha hela ni ngumu sana kwa sababu hela imeshatoka kwenye system. Umeelewa? Labda tuangalie jinsi gani ya kusolve. Sio, umeelewa? Kwamba tuzungumze na watu wa mbugani, tutafute wanyama wengine, na labda nikae airport nipaweke pako vizuri. Lakini kusema kwamba wanyama waende wale wale ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana nakwambia sitaki hivi vitu tupigizane kelele. Inawezekana kuna misunderstanding ambazo wamezifanya watu wako ndio mpaka wakakamatwa.
Hapana, wala watu wangu usiwaingize. Mbona Morgan umumzungumzie? Mbona Morgan umzungumzie?
Si nimekwambia hapo kwamba
Kama anatuzunguka nani anajua? Eh? Kama anatuzunguka nani anajua?
ndio swala la kuulizana Abduli.
Basi mimi nasema hivi, mimi nakwenda.
Kwa nini unanifokea?
Sawa? Acha niende nikakae nipumzike. Nirudishe akili yangu vizuri. Kaa chini ufanyie kazi hilo swala.
Abduli.
Tupate jibu zuri tu.
Kwa nini unanifokea kwanza?
Kukufokea wewe ndio unasababisha. Kwani mimi kufoka napenda? Kila siku tunaongea hivi. Siku moja mwingine tunakaa tunaongea vizuri tu. Unapokuwa unanikataa kwenye issue maalum, yani issue muhimu, alafu wewe unanikataa, unategemea nini?
Yaani uzuri mimi.
Tumweke kwamba Morgan ndio mtu mzuri kabisa. Sasa kama yeye ni mkubwa, anaweza akafanya mtindo, akazunguka akafanya mtindo mwingine akapiga fresh tu. Alafu wewe usijue, unaweza hicho kitu?
Ndio vipi? Abduli, nenda kama ulivyoamua. Tutafika pabaya.
Haina shida. Mfanyie kazi huko.
Lakini kitu cha msingi sana ambacho nataka nikushauri, Diana, kaa mbali na ile familia. Kaa mbali na ile familia.
Kazi ya upolisi umeanza lini?
Lakini tunaachana kwa wema tu kwamba it's fine. Niangalie maisha mengine.
Inawezekana ukawa umeniwahi, kwa hiyo sidhani kati yetu mmoja wetu ataumia. Hata mimi nilikuwa natamani kukuambia kitu kama hicho, kwa hiyo ongea.